Kwa wiki 3 Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kumfikia Danieli na ujumbe wa Mungu. Lakini kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnusuru kutoka mikononi mwa shetani.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Mambo vipi mtazamaji, natumaini uko poa popote pale unapotazama. Karibu sana hii hapa Sun TV. Mimi ni Shabani Osée Wangina S Mane. Leo tuko na moja kati ya vijana ambao na kipaji kikubwa sana. Piga naye story, make sure umekaa hapo hapo. Behind the camera tuko na 7 Game. Mambo vipi?
Poa poa brother.
Uko poa?
Ya, tunashukuru Mungu tu mimi.
Na umetulia, umepoa poa.
Ya, unajua tena Marekani hii bro.
Marekani ina mengi sana.
Natulia ya.
Watazamaji wangetamani kufahamu kwanza jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Esa Esenga. Au kwa jina lingine unaweza kaita Ezai Kizenga. Sasa ya, ile jina la Ezai Kizenga ni jina ambalo watu wengi sana wanalifahamu.
Ezai Kizenga. Okay.
Ya.
Okay, huyu hapa ni mmoja kati ya vijana ambao ana kipaji cha kuimba. So nimeona tupige naye story mawili matatu mjue kumuhusu. Utajua mengi kumuhusu. So Ezai Esenga au Kizenga, nimependa sana jina lako, hongera.
Asante sana.
Yeah, ulianza mambo ya kuimba ukiwa umri gani labda?
Umri wa kuimba naweza nikasema nilianza kuimba tangu nikiwa mtoto mdogo. Ya, nikiwa kama mwenye umri wa miaka 12, 11 hivi. 2016, 15 kama sijakosea. Ndio nilianza kuimba. Ya.
Ulijigundua vipi kwamba unaweza kuimba?
Kilikuja kuja tu hivyo tu kama jinsi unaweza kuwa kama hivi unaona kipaji cha kufanya biashara. Kikakuja hivyo tu kama watu wengine kama jinsi wanafanya biashara tofauti tofauti. Ya, ndio kipaji cha kuimba ya.
So ushawahi kuingia studio na ukarekodi wimbo?
Nishawahi.
Kwa hiyo una wimbo tayari ambao ushawahi kurekodi?
Mimi?
Yeah.
Sio mimi peke yangu ila tulikuwa tuna rekodi Afrika.
Oh, ulikuwa unarekodi Afrika.
Yeah.
Vipi hapa USA labda ushawahi kuingia kwenye studio ukaimba au vipi?
Hapana.
Kwa nini hujaingia studio?
Mambo yako mengi sana na sijakuwa na hiyo mpango, unajua vitu vingi sana Marekani. Ya, kwa hiyo sijakuwa na ile muda wa kuingia studio wala kutunga wimbo.
Mimi nilihisi labda ni management ndo hauna watu wa kukuwezesha kuingia studio au tu ndo vile hauna muda.
Hata wao nani wa management kama ndio management sijakuwa nao. Yeah.
So ungetamani labda kuambia watu nini kuhusu muziki wako, labda upate management au kwamba unaweza wakusapoti?
Ya, kwa yule ambaye atakayeguswa anaweza kanisaidia, naweza nikaimba, akanisaidia nikaimba ya.
Unaweza kuimba wimbo mwenyewe peke yako, beat ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho na ukamaliza?
Kuimba, naweza nikaimba ya, bila shida yoyote.
Ya Afrika ulikuwa kama kiongozi wa kwaya ya watoto wenzako. Ya, vile ile kwaya unaionaje mpaka sasa tangu uiache?
Kwa sasa hivi kiukweli naweza nikasema kipindi cha nyuma na cha sasa hivi iko tofauti. Yeah.
Hapa Marekani unategemea kuimba kwaya tena kama mlikuwa mnaimba Afrika au ndo basi hakuna namna tena?
Nategemea lakini la sio sasa hivi.
Labda lini tutegemee lini?
Siku zipo hazijaisha, haijalishi ni siku gani ila siku zipo tu.
Changamoto gani ambayo ushawahi kuiona kwenye kazi yako ya kuimba, labda upande wa familia lakini pia kwa wadau wanaokuzunguka?
Changamoto ziko nyingi sana, unajua hivyo mida za kupanga, mtu kupanga mida za kwaya. Utakuta mtu anapanga muda wa kuja saa fulani lakini wao wanakuja muda tofauti. Na zingine changamoto za tofauti tu kwenye uimbaji hivyo tu. Yeah.
Okay, ukipata mtu ambaye anatamani kukudhamini kwamba amependa unavyoimba, unaweza kumwambia kitu gani sasa hivi?
Naweza nikamwambia hataki ni support na akinidhamini nitamshukuru sana tena sana zaidi ya sana.
Yeah, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nakubali kipaji chako. So natamani siku moja tufanye nguvu, lakini pia wanaokutazama pia wasapoti, uingie kwanza studio uonyeshe kipaji chako kama wanavyoonyesha wengine. Sijui unasemaje?
Ya, nitashukuru sana. Nitashukuru sana nikiingia studio kwa sababu Marekani sijawahi kuingia na nikiingia mara ya kwanza nitashukuru sana.
Au sio?
Yep.
Bana, hii hapa ni Sun TV na huyu hapa ni Ezai Esenga, jina maarufu kabisa ni la Ezai, mmoja kati ya vijana ambao wako sawa sana kwa kuimba.
Baadhi ya wengi ni mashahidi wake. Na mimi ni brother ambaye niko napiga naye story. Make sure umekaa hapo hapo. Labda una neno la kushare na ndugu zako wanaokutazama na kufuatilia, wanaopenda muziki wako, lakini pia wanaopenda unavyofanya tu vituko vingi vingi.
Neno la mwisho ni kwamba nafurahi sana kwa watakaoona hii interview, na pia bila kusahau walioko Afrika na wasalimu sana. Kanisa letu, lakini pia jamii inayotuzunguka Afrika pia na wasalimu wote. Na kuhusu kuimba, kikweli wale ambao watakaoguswa na moyo mmoja, naweza kaimba na anaweza kanisaidia tukapiga collab tukaimba. Yeah.
Unaweza ukapenda ufunguliwe mitandao ya kijamii kama YouTube, lakini pia TikTok na Instagram ili uwe unaposti kazi zako, au sio?
Yes. Lakini nikiwa na mtu yule ambaye atakayeguswa, nikiwa na mtu yule ambaye atakayejitolea.
Asante sana kwa muda wako.
Yep.
Na usijali, naamini watakapoona hii interview watakusupport sana.
Yep.
Asante sana kwa ambao ulikuwa pamoja nasi. Naamini kwamba umesikia alivyoeleza kijana. Ni mwimbaji ambaye anajituma, lakini pia anakosa support japokuwa yuko Marekani, lakini support ni ndogo. So ukipendezwa naye basi msogelee mweze kufanya kazi. Mimi ni Shabani Osée, behind the camera huyo hapo ni 7 Game. Tuko bien. Bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.